Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subul, na wala msizifuate njia za pembeni. Qala Mujahid rahimahullah, as-subul albid'a wal ahwa, subul ni uzushi na matamanio. Kwa hiyo tumekataza kufuata mambo ya bid'a na tumekataza kufuata mambo ya ahwa. Wala tattabi'u subul, wala msizifuate njia za pembeni, wala msiyafuate mambo ya bid'a na wala msiyafuate mambo ya ahwa. Kwa nini? Fatafarraqa bikum an sabili, mambo hayo yatakutoeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo hayo yatakupelekeeni kutofikia nafasi ambayo mnawajibika kuitafuta katika maisha yenu ya kila siku ya takwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu wa ta'ala, dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun, huo ndio usia ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekuhusieni ili mpate kuwa na takwa. Kwa hiyo hamwezi kuwa na takwa mpaka mujiweke mbali na bid'a na ahwa. Hamwezi mkapata takwa mpaka muwe karibu na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka mlazimiane na sirata almustaqim, mlazimiane na njia iliyonyooka, mlazimiane na njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama qala subhanahu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na kwa hakika wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam unaongoza watu katika njia iliyonyooka, na njia iliyonyooka iko mbali na bid'a na ahwa. Na hatuwezi tukatengeneza mshikamano, na hatuwezi kutengeneza ushirikiano, na hatuwezi kuziunganisha nyoyo zetu ila ni kulazimiana na mwongozo na utaratibu na mafundisho aliyotuacha kwayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyote. Na hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ametuamuru tuwe wamoja na tushikamane, lakini mahala gani? Bihablillah, tushikamane, tuwe wamoja, tuwe na mshikamano mzuri, tupendane bihablillah, kwenye kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fataaddada tafasiru ulama, zikaja nyingi katika tafsiri za ulama, wakasema baadhi yao hablullah alquran, وقال بعضهم حبل الله الإسلام، وقال بعضهم حبل الله كتاب الله وسنة رسوله. Baadhi ya wanawachuoni wakasema ni Qur'an, baadhi ya wanawachuoni wakasema ni Uislamu, baadhi ya wanawachuoni wakasema ni Qur'ani na Sunna. Yote haya yanarudi katika maana moja, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi Waislamu tunaposimama katika ibada yetu ya sala tusome surati al-Fatiha, na katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia tuyaseme maneno ihdina sirata almustaqim, Allah tuongoze katika njia iliyonyooka. Na njia iliyonyooka ni njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na njia iliyonyooka ni njia iliyosimama kwenye kitabu na sunna.